Ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Subscribe it, like it, and then you share. You know, William Samoei Ruto is going to reshuffle his cabinet. Na tuna expect ya kwamba atafanya makubwa kwa hiyo cabinet yake. But kuna majina makubwa tuna expect ikuwe kwa hiyo cabinet yake. Na unajua, sometimes I wonder what's wrong with some Kenyans, especially some few individuals ambao wanataka kujibenefit peke yao. Unajua Wakenya waliamuka, especially maGen Zs, wakaenda wakakutana na nyoka. Hiyo nyoka ilikuwa kubwa sana, wakasema hii nyoka imetuangamiza, so the best thing we can do, Wakenya tukuja pamoja tuweze kuua hii nyoka. So Kenyans, they surrounded this snake. Wakati walitaka kuiua, and then the owner of the snake akakuja akasema ya kwamba kitu tunaweza fanya tusiue hiyo nyoka. Akaichukua akaipeleka. Wakati alipeleka hiyo nyoka, the unfortunate thing hiyo nyoka ilifanya, iliweza kuuma mwenye alikuwa ameibeba. May the soul of Raila Amolo Odinga rest in peace. So wakati mzee aliweza kukufa, hivyo ndio alisave the government of Kasongo, sababu sasa hii tungekuwa tunaongea kitu kingine tofauti ambao ingefanyika kitambo. Saa hii Kasongo angekuwa Sugoi, but baba alikuja akamwokoa. Hatuna shida na hayo, baba amelala. Sasa William Samoei Ruto lazima aingie kwa drawing table, aone ya kwamba vile ata work na ODM, stronghold za ODM iweze kumsaidia. So anaenda kufanya reshuffle ya cabinet na tuna expect ya kwamba majina makubwa kama ya kina Winnie Odinga, kama Ida Odinga itakuwa hapo, sababu the other day niliwaambia about Ida Odinga, mkaona ya kwamba Ida Odinga hayuko very powerful katika ODM, but I can assure you for free, Ida Odinga someone mwenye amekaa na Raila Amolo Odinga, mwenye Raila Amolo Odinga wakati alifungwa for 9 years, Ida Odinga alikuwa hapa Kenya, alisimama, so anaelewa sana kuliko mtu mwingine yoyote. So what I'm trying to say is hata Babu Owino alituambia ya kwamba anybody who will support Kasongo ama support Kasongo, you have suspended your brain cells. So I don't think that mtu yeyote mwenye anasupport Kasongo akili yake iko sawa. But William Ruto anaenda kutumia this opportunity of reshuffling his cabinet aweze kudeal na kina Babu Owino, aweze kudeal na kina Edwin Sifuna, and then wakimalizana na yeye politically atawapeleka kwa grave. So what I would like to urge my fellow guys, akina Edwin Sifuna, akina Caleb Amisi, akina Babu Owino, kindly sit with your strategic team, mfigure out, mchukue kalamu na karatasi, muangalie ya kwamba mtasupport serikali ya Kasongo ama mtaiacha. But what I know about William Samoei Ruto is going to deal with you politically usiku na mchana. Unaona vile alideal na Rigathi Gachagua, hivyo ndivyo atadeal na rebels ambao wanaoppose wa chama ya ODM once and for all. So tuna expect Winnie Odinga akae kwa hiyo cabinet yake. Maybe Babu Owino akikubali ataingia kwa hiyo cabinet yake, akina Edwin Sifuna ataingia hapo, but sidhani wakikubali sawa, because hakuna kitu iko impossible katika siasa. Babu Owino anaweza kataa, baba yake wa kisiasa alikuwa Raila Amolo Odinga. Edwin Sifuna baba yake wa kisiasa alikuwa Raila Amolo Odinga, sasa hayuko, lakini ya kwamba anaweza survive kwa hii government ya William Ruto, asimame na Wakenya uweze kumpatia kura, well and good. But Wakenya ambao tuko nao si wote wazuri, sababu most of these guys politically ni watu ambao wanakugeuka, they are tribal. Ikifika 2027 watu wanacheza mambo ya tribal politics, unapata in one way or the other imeweza kuaffect hizo mambo ya politics. So the best thing I can urge my honorables kuambia ya kwamba mki make decision, make decision ambayo iko right. Mkifanya slight mistake, President William Ruto is going to deal with you politically once and for all.